Bismillahirrahmanirrahim. Kwa muhimu mkubwa sana kuhusu mwaka mpya wa Kiislamu na uchumi na kuboresha mambo mbalimbali yanayohusu hali za watu za kimaisha, Uislamu umehimiza kuhusu swala la uchumi. Naam Sheikh wangu, je, una swala lolote unataka kuuliza au kueleza kuhusu swala la uchumi na kutoa katika njia njema?
Asante Sheikh Shaban, nafurahi kujumuika na wewe leo hapa. Kwanza alhamdulillah, na kumwomba Allah kulipe kwa juhudi zako.
Barakallah. Amin ya Rabb, kwa sote amin.
Umekuwa ukitumia mtandao yetu kwa manufaa, na unasema you are taking advantage of the technology for the better.
For the better. Inshallah.
Maana sasa hivi Habib, tunaishi katika ulimwengu ambao watu wako kwenye mitandao kuliko kuwepo katika masajid na madars.
Tayyib.
Kwa hivyo nafikiri tuendelee kutumia kwa sababu this is a world of screenagers, tunasema watu muda mwingi sio teenagers tu, screenagers, yani vijana wote wapo kwenye mitandao.
Tayyib.
Kwa hivyo tunapofanya maudhui na sisi tunanufaika alhamdulillah.
Barakallah fik.
Mimi nasema nini, yani katika swala zima la uchumi ambalo alhamdulillah leo limegusiwa pale na katika miongoni mwa watu wa maja katika wakati tunaazimisha kuingia mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445 Hijria, kwamba kuna swala zima hili uchumi wetu.
Naam. Naam.
Tunashukuru kwamba serikali ina uchumi mzuri, ina mipango mizuri ya kiuchumi, lakini sasa mipango ya kiuchumi inatekelezwa na wananchi.
Naam.
Vipi serikali? Na ndio maana tunasema tunakusanya kodi na hivi. Sheikh Shaban, tuambie hasa yani swala la vipi hasa tutaimarisha uchumi wetu kwa njia, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunaona katika sehemu nyingi sana ametuamrisha swala la kutoa kuanzia mwanzo wa Suratul Baqara pale aliposema wa mimma razaqnahum yunfikun, lakini mwisho kule kabisa anatuambia la yukallifu Allahu nafsan illa usaha.
Naam. Razaqnahum yunfiqun illa wus'aha.
Hivi tuambie wananchi wa Zanzibar na dunia kwa ujumla, nini hasa yani Uislamu unasema na ni zipi faida za kutoa katika Uislamu? Ni kweli Mungu ile amri ambayo ametupa ni kwa ajili yake au kwa ajili ya sisi na kwa ajili ya jamii kwa ujumla?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-infaqu fi sabilillah matlabun shar'i litanmiyati almujtama'i wa tamkinihi iqtisadiyan. Swala la kutoa katika njia ya kheri na kuboresha uchumi kwa kiwango cha mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla ni swala ambalo sheria ya Kiislamu imelitaka lifanyike. Na ndio maana Allah Subhanahu katika Qur'ani tukufu zimekuja aya nyingi zikizungumzia kwamba wa anfiqu au yunfiqun, at'imu, it'am, zote zimekuja zile kwa sababu lengo ni kwamba kila mwanadamu katika dunia hii aishi hali ya kuwa hana shida ya njaa.
Kwa hivyo aya Sheikh Shaban, kwa hivyo aya zimekuja sio tu infaq, maana yake kuna nyingine zimekuja kwa manhaji nyingine, maana hii sadaqa au atiwa au yut'iuna.
Taban.
Naam.
Yut'imun. Taban. Na ndio maana pia utakuta kwamba zimekuja aya pia kuhimiza kuhusu kutafuta hicho kipato chenyewe. Kwa sababu ili utoe lazima uwe nacho. Hauwezi kutoa ikiwa huna. Ndio maana akasema kwamba mfano Abu Lahab kwamba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, na alichokichuma pia hakikumfaa kitu kwa kuwa alikuwa na ukafiri na ushirikina wake mbali. Kwa maana hiyo kuna umuhimu wa kutafuta cha kutoa na kutumia, lakini pia kuna wajibu wa kupokea, maana wajibu wa kupokea kwa shukurani kwa yule anayekupa, kwa kuwa naye ametoa katika kile akapewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukupa wewe mwenye kuhitajia. Kwa maana hiyo kuna mahitaji kwamba kila binadamu apate kusaidiwa, na hiyo ndio manhaji ya Qur'ani kwamba tukahimizwa kutoa na kusaidiana na kulisha na fidia, kafara na mengineyo yote, kwamba ili tupate kujenga uchumi bora, kila mtu awe katika hali nzuri, hasa masuala ya chakula, kinywaji na kivazi.
Sasa
Wallahu ta'ala waliyotawfiq.
wakati tunamaliza Sheikh Shaban, mimi nataka kuuliza hivi, nani mwenye furaha? Kwa sababu wakati tunatoa kuna pande mbili, kuna mpokeaji na mtoaji.
Naam.
Nani anapaswa kuwa na furaha? Kwa sababu mimi ninapokupa Sheikh Shaban 10,000 iko mbali hapa, lakini utafurahi sana. Hivi tuambie, nani hasa anapaswa kuwa na furaha wakati wako?
Taban, hakika kwanza furaha ni ya wote katika hatua ya mwanzo. Mwenye kupewa anafurahi kwa kuwa tayari ameondoshewa shida aliyokuwa nayo, lakini pia anashukuru neema ya Allah kumjalia yule aliyepewa na kumwezesha pia moyo wa kutoa, sababu si kila mwenye kumiliki anaweza kutoa, anaweza kumiliki na asitoe, lakini ule moyo wa kutoa unataka kushukuriwa vile vile na kuombewa dua ya kheri na kutomtamania kuharibikiwa yule mwenye kuwa nacho, kwa sababu wewe hukujaliwa kuwa nacho. Lakini vile vile kwamba yule mwenye kutoa naye ana haki ya kuwa na furaha zaidi kuliko mwenye kupewa.
Kwa sababu huyu hakutoa chake, ametoa cha Mwenyezi Mungu. Yeye ni wakala tu wa kufikisha kwa yule ambaye mwenye kuhitajia.
Anasema mimma razaqnahum.
Aiwa, ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kwamba wa anfiqu mimma ja'alnakum mustakhlafina fihi, toeni katika tulichokupeni, lakini hali ya kuwa nyinyi mmepewa kuwa ni wasimamizi tu, mustakhlafin. Kwa hivyo tunapotoa tunatoa kwamba hii ni mali ya Allah, neema ya Allah kwangu mimi, lakini hii si yangu mimi, ni ya Allah. Kwa hivyo nampa mja wa Allah kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo nakwenda kwa ajili ya Allah mpaka ifikie hatua unaingia peponi kwa ajili ya Allah vile vile, na kupitia kutekeleza sheria ya Allah. Hayo ndio makusudio. Kwa furaha kubwa ni kwa huyu mwenye kutoa anatakiwa na furaha zaidi, si atoe hali ya kuwa ananungunika katika nafsi yake, anasikitika kwamba akatoa kingi mfano. Kwa hivyo hatakiwi kuhuzunika, bali anatakiwa kufurahia na kutamani kupata watu wenye kuhitajia ili awape.
Naam.
Hilo ndo katika misingi sahihi ya dini.
Nakushukuru Sheikh Shaban, Allah akulipe kila la heri inshallah.
Ahsante, barakallahu fik. Amin ya Rab, kwa sote.
Allah atujalie tuwe miongoni mwa watoaji na tunaofurahia kutoa kwetu.
Amin, amin. Amin ya Rab, biidhnillah. Shukran.